Bwana, niko na mzee Utopolo Benjamin William Mkapa, tunapiga story hapa kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Silver Strikers. Kama unavyoona yuko na furaha kubwa sana. Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Eh bwana, leo ni siku ya pool party pale Dodoma. Pool party bwana ni ile sema party la kwenye swimming pool. Mzee Utopolo sidhani kama ashai kukutana nalo. Nitamkaribisha siku moja pale Kisasa Dodoma. Mzee Utopolo, vipi tena? Mbona viungu vingi sana?
Ah, baba unajua mbona imechi naona wale watoto wale kama lituloga na mimi nimeshaenda kwa babu mapema. Nimetoka zangu Iringa kule kwa Mwendigunga kule Kalenga kule kwenye kijiji likongwa shoko kabaki mpini kule. Nimwambia babu haiwezekani wavua kambale. Nimefuatilia historia ya hii timu ambayo imetufunga kigoli kimoja kule. Kumbe ni wavuvi. Sasa mimi nafungwaje na wavuvi?
Wale wavuvi
Wavuvi sio Nyasa, wavua kambale wanavuaga vuaga makambale kwenye ziwa Nyasa lile. Sasa napiga mahesabu kila nikiwaza. Nasema hao wametutupia ukinyemba. Kama ni ukinyemba na mimi ngoja niende kwa babu. Kwa na mimi babu kashaniambia nenda sasa kagaragaze. Sasa huyu kayatimba. Yaani leo huyu kayakanyaga atajuta kumkaba muuza visu. Yaani huyu atajuta kule. Mimi nakwambia huyu moto anao leo nimekwambia tunamwacha huyu kwa sababu ukimwangalia hata jinsi anavyopiga kelele, nimemuona juzi anateremka uwanja ndege, anapiga kelele, hata anacheza na muziki, hata anaona kigoli kimoja kashamaliza shughuli.
atajuta kumkaba muuza vitu.
Amuulize Belezadadi tulimfanyaje? Belezadadi tupiga tatu kwake kule. Tulipokuja kwa Mkapa tukamkanda ngapi? Tukampa meza, yani miguu minne. Sasa kigoli kimoja unapiga kelele. Hiyo kigoli kimoja na sasa ukawa na mtoto wako mmoja nyumbani. Shetani anamtaka, Mungu anamtaka, wewe mwenyewe unamtaka, mchawi anamtaka kweli, alafu unapiga kelele. Ila mimi najua wanaopiga kelele sio hawa nani hao, wavuvi hao. Wanaopiga kelele watoto wa Modi. Watoto wa Modi wale wamegeuka na wao wamekuwa ni mashabiki wale wavuvi. Sasa leo nakwenda kupiga huyu nani mvuvi na shoga yake mtoto wa Modi. Napiga paka mpaka alomfuga leo kaka. Huyu kayatimba. Ili chocho wapitagi ukikatiza na kudunda. Sasa leo huyu kayatimba. Unajua ndugu yangu bwana J&R Mtita, unajua usije kumkaba muuza visu siku zote. Ukishamkaba muuza visu angalia pita pita zako. Sio kashanguka katika katiza zako unakwenda kukatiza kiwambazani kwa muuza visu. Sasa angalia kanikabia kwake, mwisho wa siku unakuja kukutana anakuja kupita kiwambazani nyumbani. Yaani leo niko home leo. Angalia maumivu unakwenda.
Bora angeanzia hapa sio kule.
Yaani bora angeanzia hapa tukaenda kumalizia kwake. Sasa karibu kaanzia kwake kule kaka. Na kigoli chake kile kimoja cha mchongo. Sasa huyu kayakanyaga kayatimba. Acha nikamkungute.
Mchokoza bouncer.
Mimi nimekwambia huyu nikwambia ni sasa ukaenda kumwaga pombe ya mlevi. Angalia adhabu unakwenda kupata. Yaani huyu kayatimba. Yaani nimekwambia katika mtu anayetuzuia kuingia hatua makundi si mwingine ni Silva. Na ndio maana ukiangalia hata mechi yetu tumefanya free pass kwamba kila mwenye nyota ambaye yupo nyumbani kwake aje kwa Mkapa hapa. Sasa unajua watu wanatubeza, oh bure, mnapenda bure. Kwani mtoto wa Mudi anaumia akiwa wapi? Sisi tunaangalia kwanza kusonga mbele ila na nini pesa baadaye. Sisi kama pesa tunaweza tukasema jamani tuliingia mnamo siku fulani kwenye mechi ya fulani kwamba klabu yetu haina hela, tuchange kama tofali la ubingwa. Tofali la ubingwa tuchanga shilingi milioni 200. Tunashindwaje kuchanga kwenye milioni 200 tukachanga kwenye tofali la ubingwa? Tunashindwa mechi hii. Kwa hiyo mechi hii tunafanya free pass. Waambie watoto wa Mudi kama naumia wenyewe waje. Lakini sasa kama wanaona wanasema kama wanaona bure ni dhambi, waambieni asije kwa Mkapa anakuja kufanya nini? Kwa sababu nimeshaanza kuwaona na vijola jola vyao. Tayari washaanza kuja kuja hapa. Haya wao unasema vya bure dhambi. Haya kwa Mkapa anakuja kufanya nini sasa? Mwambieni yeye ana kishughuli chake. Angalia check wanapopenda vya bure, waone check. Wanapenda vya bure waone check. Wanapenda vya bure waone kwanza.
Sema kuja kumuona Uchizi Vunga.
Wanakuja kumuona nani? Chizi Vunga. Sasa mimi sijawahi kuona Chiza anacheza mpira, kwa hiyo anaitwa Chizi Fresh.
Uchizi Vunga.
Sasa mimi najua Chiza anakaa majalalani. Sasa leo na kazi moja tu ya kumkamata Chizi Vunga na kumpeleka majalalani kwamba bwana hapa ndo stake zako za kwenda kucheza cheza hapa.
Wapi kwanza sasa hivi wako wapi?
Bwana sasa hivi wale strikers naona hao watakuwa wanashirikiana na watoto wa Mudi. Kama watoto wa Mudi hawajawaficha kule Bunju, wako Bunju, wako Bunju. Mtoto wa Mudi kwa wahifadhi Bunju. Kwa hiyo sasa wakitoka huko waje na shoga yake mtoto wa Mudi, nakuja na mburuza mtoto wa Mudi, nani yule mvuvi pamoja na mtoto wa Mudi. Mimi najua mtoto wa Mudi ndo kamfuga. Kwa hiyo sasa leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga, nakwenda kumburuza kama ng'ombe bwana. Kama rais wa Tanzania, bwana nawaambia mashabiki wa Yanga ambao bado wapo majumbani waje, waje, waje jamani, kwa Mkapa kumependeza kweli kweli kaka. Alafu niwaambie watoto wa Mudi kama anaumia waambie pilau ulipo, juisi zipo, maji yapo. Bosi ana mbambamba. Bosi wetu sio timu yao ile kausha damu ile. Yaani nakamua mpaka 200 ile timu ile. Ile timu ya watoto wa Mudi. Ile kausha damu timu ya ukoo, timu ya babu, bibi, dada, mjomba, da. Hiyo timu tena kaka. Huku bosi tunaambia, tukimwambia bosi fanya anatekeleza. Kama hivi tumemwomba pilau analeta, maji, juisi zipo. Kwa hiyo hii sio timu ya kausha damu. Na wao kama naumia waambie na bosi wao kesho afanye bure. Lakini ile timu hawawezi kutoka ile timu ya kausha damu, timu ya ukoo ile. Kaka, mechi imeisha kaka. Hatua makundi tunasonga tena kibabe.
Jana hujaona walikuwa wananyunyiza vitu vyao bwana wale wa Malawi.
Nani wa Malawi? Na ndio maana ukiangalia jana sidhani kama Yanga jana amekuja kufanya nani mazoezi. Sidhani. Kwa sababu mimi nimeingia kwenye mtandao sijawaona kabisa Yanga koja. Kwa hiyo kama wajaja watoto wa Mudi mida ilikuwa kama saa 2 nilikatiza hapa. Niona wanakuja na kigari chao wanaingia ndani, waliingia na kimbinyiko ndani humo. Sasa tukawaambia viongozi kwamba jamani watoto wa Mudi tulogea kwenye mechi zetu. Kwa hiyo ukiangaliaga mechi za kimataifa, mtoto wa Mudi anakwenda kufanya mazoezi asubuhi. Anaanza kunywa, maana anayetumia ukinyemba katika Tanzania ni mtoto wa Mudi. Kwa hiyo tumemshashtukia mtoto wa Mudi. Kwa hiyo huyu wa kuruka naye. Kwa akileta ukinyemba na sisi tunaleta ukinyemba zaidi. Kwa hiyo tuwaambie ule ukinyemba kama nani hawa wavuvi hawa kama ametumwa na mtoto wa Mudi, wamewadanganya, wamewaponza, hatulogeki ngo. Na ndio maana hata jana tumeshtukia ule mchezo, hatujaleta timu. Kwa hiyo tunakuja leo sasa. Uchawi upo ndani, tunashtukia game hii hapa. Wanatuloga saa ngapi hapo? Uchawi ushavubata tangia jana kaka. Ule uchawi umeutega jana unakuja kucheza leo. Huo uchawi ushaharibika huo kaka. Kwa hiyo tuwaambie nani hawa nani hawa wavuvi hawa. Kelele mwisho Malawi. Ukija Dar es Salaam nakuta Yanga anatamba. Wewe subiri saa 11 mpaka saa 1 unione nitakapopepea kama kumbikumbi kule juu kaka.
Kimbie.
Ah kaka, mimi sikimbika, utanikuta mimi napepea kama kumbikumbi tena nitakufuata JR Mtita. Unakumbuka nilikwambiaje mimi? Unaona nishamkunguta, nishamdufua tayari. Litatoka linabweka hapa yule mchizivunga. Ah, yule mchizivunga kaapoza mwenzie. Yaani leo unaambiwa disco kaingia Masai. Sasa Masai mwenyewe ndo mimi naruka na mapanga juu kwa juu mimi. Baba nikishuka kushuka. Ah.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba haya yote zidharau ambazo wanazionyesha Silver Strikers, kocha wenu Romain Folz ndo kayataka.
Lomba kayataka yapi sasa? Kwa sababu siku ile alifanya kweli ka mistake kidogo tu, unakwenda kumtoa pale muda pale kati. Ndio maana ile timu ilivyotoka muda tukapwaya yote. Ukimwangalia kipindi cha kwanza Pacome alikuwa anapanda, alikuwa anawacha safa kule juu kule. Unaona, piga mpira kubwa kweli kweli, lakini mpira miguu na mambo ya kikatili. Unaweza ukacheza mpira mkubwa, wewe anacheza mpira mdogo akashinda, huyo anacheza mpira mkubwa akafungwa. Ndio kilichotokea kule. Pacome wakati kabla hajatoka muda alikuwa ana perform kwa alikuwa alivyokuja kutoka tu biashara imeishia hapo. Kwa hiyo sasa yule nani yule mzee wa minuno, mimi namuitaga mzee wa minuno Fox aka Fox, hana baya, yani hana baya. Sema yule unaweza kukuta sasa watoto wa muda wamemtupia ukinyemba bonge la kocha. Wewe kocha alikotoka huko kuna timu kazifikisha mpaka robo nusu finali huko finali huko alikotoka huko. Lakini alipokuja huko biashara kama imeishia hapa. Lakini kaondoka na historia. Tunaona kanikungutia mtoto wa Modi. Yani mimi hata kama kocha kaondoka lakini kanidufuria mtoto wa Modi, yani kwangu na enjoy kweli kweli kaka. Kwa hiyo leo tuna kocha yule ambaye aliletwa kwa ajili ya kocha msaidizi kutoka nchini Malawi. Kwa hiyo sasa yule Malawi nikiangalia kwenye benchi la ufundi kule Malawi kule hakusimama. Sasa leo mimi najua sasa hata jana alikuwa kwenye press pale. Anakuambia leo anakwenda kuangamiza ndugu zake. Yaani leo anakwenda kupiga ndugu zake. Yaani sasa hii nyumba ndugu yake, yeye atakachokifanya atazame usoni. Anakaa kama hivyo anachukua mawe, alafu nyumba ya vioo. Anarusha mawe kinyume nyume. Baba akija kugeuka hivi, vioo vyote chini. Kwa hiyo ndo kitakachofanyika leo baba mpaka saa 1. Ha, Yanga mimi nishaingia tu makundi alafu naambia tunasemaje? Maana wale viumbe watoto wa Modi wanapiga kelele. Wewe unaweza ukasema kanifunga yeye na wakati nikikutana naye na yeye najipigia tu. Lakini unaona kanifunga yule nani yule? Sekazi mvuvi. Lakini anayefurahi nani? Mtoto wa Modi. Unaona sasa? Sasa wewe unafurahi umenifunga wewe. Tukutane wewe mwezi wa 12 uje nifunge ndio furahi. Lakini nabweka pale nafurahia kunifunga nani nani mchizi si mchizi vunga yule. Lakini toto la Mudi inafurahi. Na kati ya mwenyewe mwembe wa uani kwangu mimi. Kwa tuambie makelele mwisho kwanza mna huu. Saa 11 mpaka saa 1. Ah, Yanga anatamba tu makundi yale. Afu tunaanza kuokota pointi tatu tatu tukutane. Nasema tukutane robo final. Robo final unatinga, nusu final unatinga, final unatinga. Tena Mwenyezi Mungu akitubariki zaidi, maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu bana. Mwenyezi Mungu akitubariki, kombe la Golden Leaf linatua tu from to Tanzania. Uwezo tunaona sababu tunazo kaka. Mimi rais wa Tanzania niko vizuri, naomba mashabiki wa Yanga go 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 go. Waambie imeisha, waambie imeisha, imeisha, imeisha.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.